Usisumbuke. Bado Mwenyezi Mungu anakupa taaluma katika kumwelewa yeye endapo unasema maneno ya kawaida au unamtaja. Sawa? Wama yalfidhu min qawl. Sawa? Illa ladaina na illa ladaihi raqibun. Mwanadamu hatamki chochote, iwe anadhikiri, iwe anasema maneno ya kawaida, anafanya nini, lakini pana waandishi makini sana wawili wanaorekodi. Sawa? Kwa hiyo yawe maneno ya kawaida iwe dhikri, ukanuni inakuwa ni moja. Sawa? Isikilize surati Radi. Sawa? Aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema sawa'un minkum, ni sawa sawa yale yapokelewayo kutoka kwenu nyinyi ni sawa sawa. Man asarra alqaula, atakayeyafanya maneno yake kimya kimya, sawa sawa. Wa man jahara bihi, na atakayeyafanya kwa sauti, sawa sawa. Wa man huwa mustakhafin billaili, na kama kuna mtu usiku yeye anajifichaga, wasaribu bin nahari, anaonekana mchana, sawa sawa. Kanuni na hukumu ni moja. Usifikiri kwa vile giza umejificha ndio Mungu hakuoni, atakuona kesho. Wewe onekana ukitaka mchana, jifiche usiku. Wewe wa mchana na wa usiku sawa sawa. Sema kwa siri au kwa dhahiri. Unayesema kwa siri na kwa dhahiri kwa Mungu sawa sawa. Sawa. Sehemu nyingine anasema wa asirru qawlakum katika surati Mulk. Wa asirru qawlakum, fanyeni siri siri maneno yenu msemayo, iwe dhikiri iwe maneno ya kawaida. Wewe fanya siri siri jinsi unavyojiona, awije harubihi, au ukitaka sema kwa nguvu watu wasikie, lakini kanuni ni moja, uamini kwamba huyo bwana mfalme aliumba watu, innahu alimun bidhati sudur, anajua mpaka yalofichikana kwenye vifua kabla hayajaja mdomoni, sio? Kwa hiyo masala ya hiyo habari yako yanafidiwa jawabu zuri na hii wabtaghi baina dhalika sabila. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wala tajharu bisalatika wala tukhafit biha, usipige kelele sana kwenye kusali kwako, na hata kawaida kuomba dua, maana swala kwenye masala ya sheria, swala kwenye masala ya lugha, dua, sawa bwana, imekaa hapo kusudi ibebe uzito wa sehemu zote mbili, sawa naona. Lakini pia usinyamaze kakamu ukakakamaa kabisa. Wabtaghi baina dhalika sabila, tafuta njia baina ya kupiga kelele na kunyamaza, hapo katikati upate njia itakayotosheka, umtaje Mungu kwa raha. Unataka kwa sauti nini? Mtume anasema kuwa kaagizwa yeye na Mwenyezi Mungu, maswahaba wake wakati wa kufanya hija pale, ile labbaik Allahumma labbaika, Mtume anasema ifanye na watu kwa shangwe pale, sawa bwana, sio dhikri ile.
Dhikri.
Mahujaji hamwendi Maka, mkenda pale hamsikii labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, hamsemaji?
Tunaenda Maka bwana. Innal hamda. Tunasema
Mnaambiwaga funga midomo hapa hapa, taki kelele.
kelele inaendelea.
Miujiza.
Msomeshe, msomeshe kaka. Someshe kaka. Kwa darasa. Labbaik Allahumma.
Hoja zote nilizosoma mwanzo hazijajibiwa. Sasa ninapiga msumari wa moto juu ya mwili.
Lete msumari.
Abdalla Saleh ambaye ndugu yangu anaona kwamba eti naye ni mtu anaweza akastadili la mtu naye, na Abdalla Saleh ana vitabu yule bwana aliviandika akiwa Zanzibar. Kiangalia kitabu chake kimoja, sawa, ambacho kayafasiri maulidi ya Bwana Mtume kwa Kiswahili, sawa, mashuhuri hicho kitabu cha zamani, lakini Abdalla Saleh Farasi huyo huyo aloandika kitabu hicho akatika mlango akmala nas, sawa, wakana sallallahu alayhi wasallam akmala nas khalqan wa khuluqa. Sikiliza anavyomsifu Mtume kwa mashairi. Abdalla Saleh anasema mtume wetu Hashim, yeye ndiye muadham mbele ya Mola Karim kuliko kila nabia, kakamilika namna mfano
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Kila aina ya utukufu nabia, macho meupe makubwa na wekundu haba haba, ili azidi haiba na kupendeza nabia.
Allahumma salli.
اللهم صل وسلم عليه.
Uso wake mdawari unapendeza mzuri, yashinda mwezi kamari, nuru ya wetu nabia.
Allahumma salli.
Kwa fakhuzu hadha bitilka inshallah. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud katika moja za athari zake anasema, nyewe wafuateni watu ambao wameshakufa aliyakuwa Waislamu, sawa? Fa inna la haya la tu'minu alaihimul fitna, walokuwa hai hawaaminiki, sawa? Ona sasa hoja ya msingi hapa, tumekosa maraji yoyote makubwa ya kuiradi, sawa, dhikri hii ya watu wa tasawuf, sawa, ina makharaji makubwa sana katika silsila ya maisha ya Bwana Mtume, na ikifanywa na akiambiwa akiona raha, wala hasemi hapana, na desturi alikuwa hanyamazii makosa, sawa eh? Tena yeye ndo anaambia maswahaba, mkimuona mtu namna hiyo ni awahu, huyo ni awahu. Unaona, mwacheni tuendelee na kazi yake, ni awahu. Hiyo ndio namna moja katika namna za kujirejeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama we kilichokuchukiza ni hizo kelele, basi tafuta hiyo ya kimia kimia, fanya zote halali, sawa eh? Unaona, kama wewe na ibada ziko nyingi sana, nyinyi mnaenda Maka nyie, lau kama sio amri ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa sio amri kwamba ni Mungu kaamua watu wanafanya kwa vile ni toa wakifanya, ibada za pale zote zinachekesha, kwa sababu ukitoka hapo ukikanyaga tu mpara, sawa, hamnyolewagi vipara.
Mnyole kipara. Kipara lazima.
Sasa niambieni, ni saluni pale eh? Ile ni saluni, sio ibada kunyoa kipara kile, sawa? Kipara kinachekesha kwelikweli, lakini sasa aliosema kinyolewe Mungu hajali tena, wewe ukinyoa kichwa chako kitaonekana nundu yake, sawa? Na makusudi kabisa anasema mtu akishanyoa kipara sitaki kumuona sijui kapiga tu suti wala nini. Nyoweni mkae na mipara ionekane wazi wazi, sawa? Kwani vichwa Mungu, unajua nywele ni stara sana, nywele, sawa? Nywele ni stara kweli kweli. Mwingine kichwa kina mashimo utafikiri mapango ya panya, lakini akiwa na nywele yuko salama. Mungu anasema mimi nikiagiza, ukiacha hicho kichwa wazi, hata kama kinachekesha, utafanya watu labaika Allahumma labaika, sawa? Labaika la sharika, wananyoa, sawa eh? Angalia kazi pale watu wanavyotimbana kukimbia Swafa na Marwa, sio? Kihistoria mtu aliyokuwa anakimbia pale nani? Bibi Hajar, sio? Na yeye alikuwa anakimbia kwa ajili gani? Anatafuta maji. Kwani baada ya kuyapata maji aliendelea kukimbia? Hawa mahujaji maji tayari yapo sasa hivi, wanakimbia nini?
Natii.
So ni asamu watoa, Mungu kataka. Sasa hawana kiari. Kwa hiyo ibada huangalii inachekeshaje, inafanya, unaangalia radhi za Mungu zinapatikanaje kwenye ibada hiyo basi, sawa. Sasa kama we unaona aibu watu kukukuta wanafanya hayo ni matatizo yako. Yule asioiona ya aibu, suna ziko nyingi, wewe fanya hiyo ya kwako, waache na watu waburudike na Mola wao.
Marhaba. Marhaba. Marhaba, marhaba.
No. Ha?
Bado dakika 4 maana.
Baada ya karne.
Lete 4.
Inshallah. Sawa?
Maliza kipande.
Kuna kikuta pale. Kikuta. Sawa? Mahujaji wote unakuta na vijiwe vao wanatandika shabaha pale, sio? Yale ni mashindano ya kulenga shabaha. Ni ibada. Sawa? Ibada. Lakini kwa sababu ndugu yangu kabla hajaenda mbali alisoma inna ahsana alhadith kitabu. Sawa? Nashangaa hii hadithi hivi inawafaaje wa mabwana katika kutoa hizi tafsiri za ajabu wanazotoa? Mbona hadithi Mtume kwa sababu ni fasihi wa lugha kaiweka wazi hapo kuanzia mwanzo, sawa? Alisema inna kwa taukidi, halafu akaja na ismu Jamaa mzuri sana, ni kwa vile yuko mzuri wa kawaida ambaye ndio umelinganisha ukapata mzuri wa kawaida na mzuri sana. Sawa? Mtume keshaweka wazi toka mwanzo wa hadithi hapo kwamba maneno mazuri kupita yote ni ya Mungu, lakini hakatai kwamba hamna maneno mengine mazuri. Yapo maadamu umekuta tafdhili, maana yake ni kwamba hadithi iko. Maneno ya kawaida mazuri yapo, lakini ya Mungu ndio mazuri zaidi. Basi kuanzia hapo unakwenda na kitu kinaitwa siyaq. Sawa? Jifundisheni basi lugha jamani, mnatutia aibu.
Subira, subira.
Sasa ndio maana nilikuwa nikimtaka yule bwana Bahati akuja hapa. Yule alokuja hapa akasema kulu hakuna humumia. Nikamwambia hichi Kiarabu cha wapi cha kwako? Sawa? Yuko wapi yule bwana?
Basi
Basi asante, asante sana. Sawa? Bwana wewe asante sana. Uliingia kwenye mlango wa maana kwenye masala ya elimu ya mantiki. Ulikuwa unacheza na mlango wa maana wewe. Na maana ni munqasimu. Kuna misdaq.
Kwenye maudhui.
Ah, si ndio hivyo bwana, huyu kasoma ina sana hadithi kitabu za hujamsikia? Ni maudhui hayo. Maudhui sawa. Uliingia wewe kwenye mlango wa maana ambayo kuna mafuhumu na misdaq. Sawa? Almafuhumu huwa almaana almawjudu fi dhihni. Sawa? Almafuhumu huwa almaana almawjudu fi dhihni. Tunachotaka hapa sisi ni misdaq. Sawa bwana?
daku.
Mafuhumu, mtu yoyote ukisema hapo naua mtu, kila mtu anaelewa vyake kichwani. Sijui mimi, sijui huyu, sio? Lakini misdaq ndio kitu kinachotakiwa. Halafu hiyo kulu unayokuta unazungumza hapo, ziko tano hizo. Kuna alkulliyat alkhamsa kwenye elimu ya mantiki. Sawa bana? Sasa sikiliza vizuri nikupe. Kuna juzii na kuna kulli. Sawa? Na hizo unazoziona hapo sio kulli, ni juzii. Sawa? Juzii nayo ni munqasimu. Kuna hakiki na kuna idhafi. Hii kulli nayo munqasimu. Sawa? Kuna mutawatiu na kuna mushakkik. Sawa? Halafu hizo zote zinakusanyika mafungu mawili, kuna dhati na aradhi. Sio elimu ndogo hiyo. Wewe huruhusi kunyanyuka kulu kulu kulu. Utafasiri Qur'ani vibaya.
Bas, kaa chini basi.
Salamu alaykum.
Kaa basi.
Tosha.
Na Muslim, katika hadithi Muslim iko katika babu dhikri, hadithi ya 2704, ile hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Mtume salama wakati wako katika safari na baadhi ya masahaba wakawa wanaleta dhikri kwa zogo. Mtume salama akawakataza kwamba dhikri mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu, kwa hivyo haina haja kuleta sauti. Kwa hivyo hadithi hii na huku kusema kwamba inajuzu na inafaa na ni ibada kuleta dhikri kwa kama hivi tunavyofanya, je, kuna uwiano gani hadithi hii nayo maelezo yenu? Abu Musa al-Ash'ari.
Abu Musa al-Ash'ari. Sawa? Lakini hakuwa peke yake kwenye safari, walikuwa na Abdallah ibn Mas'udi. Sawa? Abdallah ibn Mas'udi anasimulia vizuri katika Silahul Mu'min, ambayo hii ni hadithi imenakiliwa katika Iza Suhabu Sunan. Ukifungua zote ukitafuta kwenye mlango wa watu kudhikiri dhikiri wanapokuwa safarini unaikuta. Anasema kunna idha suidna sabbahana. Sawa, wa idha habatna qaddasna. Tulikuwa tukipanda mlima sasa subhanallah, subhanallah, tukiteremka subuhun kudusu. Mtume kawaambia siku hiyo walipokuwa nasafiri hivyo jua kali kweli kweli. Sasa wasijitese na njaa ile wanapanda milima subhana, akaambia hata kama mnasemaga kwa sauti wakati mwingine, kwa sasa kaeni tu taratibu, mnaomuomba yuko anasikia, ili wapate. Mtume ni rahmatul umma, rehema kwa viumbe. Alipoona ile hali ya jua kali na watoto.